Mkuu wa wilaya Kinondoni mkoani Dar es Salaam Paul Makonda kwa kushirikiana na viongozi wa miliki wa vyombo vya usafiri mkoani humo wamekubaliana kuanzia tarehe 7 mwezi Machi mwaka 2016 walimu wa shule za msingi na sekondari za mkoa huo hawatalipa nauli katika daladala. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, Makonda amesema kuwa walimu wote ambao watasafiri kuanzia saa 11:30 hadi saa 2 asubuhi na kuanzia saa 9 alasiri hadi saa 11 jioni kati ya siku za Jumatatu na Ijumaa watasafiri bure.
Na mwanzoni nilianza na wazo la Kinondoni kwa sababu ndio niko pale. Nikasema walimu wangu wa Kinondoni na walimu takriban 6,000, sababu sekondari wako kama 1,900 na kitu, upande wa shule za msingi wako kama walimu 2,000, 4,000 na kitu. Lakini viongozi wao wakasema, DC bana, sisi tunafikiri wazo hili usiliache liishie Kinondoni. Sisi tunaamua kukupa upendeleo ya kwamba wazo hili lio ni wazo la mkoa mzima, na sisi tuko tayari kufacilitate usafiri wa walimu wako kwa mkoa wako wa Dar es Salaam. Jaribu kuwasiliana na mkuu wangu wa mkoa kumtaarifu ya kwamba mzee, tunayo neema. Akasema kwa hatua hiyo na kuunga mkono na endelea kuifanya hiyo kazi ili walimu wetu waendelee kupata manufaa na matunda mazuri zaidi. Lakini tukaweka utaratibu. Utaratibu utakapokuwa, walimu watalazimika kutengenezewa vitambulisho vyao. Wanavyo vitambulisho vya utumishi wao wa walimu, lakini tunalazimika kuwatengenezea vitambulisho maalum ambavyo kila shule itatengeneza kitambulisho chake. Kwa tayari kwa upande wangu nimeshaelekeza manispaa kupitia ofisi ya afisa elimu wa sekondari na wa shule za msingi kuwaeleza wakuu wote wa shule za msingi na sekondari watengeneze vitambulisho kwa ajili ya walimu wao. Na kwenye vitambulisho tukakubaliana yawepo mambo manne. Moja, lazima iwepo picha ya mwalimu husika. Lakini la pili, lazima jina la shule liwepo. Lakini la tatu, lazima namba ya mkuu wake wa shule iwepo. Lakini la nne, lazima iwepo sahihi au signature ya DC Paul Makonda kama sehemu ya watu walioweza kuinitiate jambo hilo.
Viongozi wa wamiliki wa vyombo vya usafiri mkoani Dar es Salaam wamewaomba Watanzania kuunga mkono jitihada za Rais John Magufuli za kuboresha sekta ya elimu nchini.